This is Mwihoko TV and this is Simon Gichohi Show. Na leo tuko hapa Discovery na mambo ni kem kem kabisa na ni asubuhi na cheki kuna watu wanaenda job. Vile unaona watu wako busy, wako mboka and tumekuja kuona Lopha Sacco. Lopha Sacco imekuja Mwihoko na imekuja kutusaidia, na pia tunaona kuna growth mzuri ambayo ina happen hapa Mwihoko sababu ya Lopha. Yani transport ime change because of Lopha, na tuko na Bwana Davy atatuambia majina na atuambie ni nani. Ni aje Davy?
Poa sana.
Tuambie unaitwaje?
Mimi naitwa David Ng'ang'a, mzaliwa wa Kiambu na tuko hapa Mwihoko.
Yeah.
Tumejoin recently kwa matatu industry, we are providing services. Na tunashukuru sana watu wa Mwihoko wamekuwa support. Tunashukuru sana for that.
So watu wa Mwihoko mnasikia Lopha wanasema mmewasupport sana vile mliwa welcome huku, na leo ni siku poa sababu atatuambia vile Lopha ilianza na Lopha inamaanisha nini, ndio at least warembo wetu, wazee, vijana tuelewe about the transport industry. Asante. So tuambie Lopha ilianzaje na inamaanisha?
Well, Lopha is one of the oldest sacco in the matatu industry.
Yes.
Well, it has been in existence for over 30 years. Eh? And kitu ilianza kitambo na jina Lopha watu wajuangi maana yake. Actually inakuwaga initials, eh? Inamaanisha Latema. So basically tao tunakuwaga based sana sana hapo Latema Road, eh?
Okay.
So inamaanisha Latema, L inamaanisha Latema, O inamaanisha Odeon, eh? P inamaanisha Parklands, H inamaanisha High Ridge, A inamaanisha Aga Khan. So that's the meaning of Lopha. Watu wengi wajuangi maana ya Lopha. So watu husema Lopha rada ya Lopha tu. Wengine wanadhani ni viatu zile za Lopha, vitu kama hizo. But inakuwa ni initials and that's the meaning of the word Lopha. Na sasa tuko Mwihoko kwa sababu tumefanya kitu inaitwa route extension. Tulifanya ku apply, tuka apply hadi RSL ya huku. RSL ni road service license. So tuko na ya Mwihoko na tuko hapa legally. Ndio mnatuona hapa na tunashukuru sana.
That is good. Mmesikia Lopha vile inamaanisha. Najua warembo wanadhanianga Lopha ni love. Hapana, Lopha inamaanisha hivyo venye amesema. Na ni vizuri Lopha mmekuja hapa Mwihoko sababu tunaona growth na sijui umeinteract na wananchi. Wananchi wanakomentaje kuhusu vile mlikuja Mwihoko?
Well, Getso, well, ilikuwa ni idea ya 4 years ago.
Yes. Yes.
Though tulichelewa kama sacco, story ya kuapply hizo RSL nini vitu kama hizo ku extend route extension, so it take some time. But ilikuwa ni idea 4 years ago. In fact ilikuwa idea immediately after corona.
Okay.
Hapo ndo nilianza na gari moja, mimi mwenyewe nikakuja kama dereva, nikaenda hivyo nikagrow, nikafungua WhatsApp group, nikaanza na basi moja watu 33, ikaenda hivyo ikakuwa inabeba excess, ikaenda hivyo ikakuwa excess haiwezi.
Yes.
So unajua it's against the law.
Okay. Yes.
So ikakuwa lazima niongezee magari. Haya, nikajaribu kusukumana na sacco kidogo, nikawaambia Mwihoko kuna potential. Finally wakaamua kujoin in. Sasa ile group niko nayo ya WhatsApp iko na over 400 people.
Yes.
Na watu wa Mwihoko ndio members, eh. So wamenisupport sana na nashukuru bado.
Ni ukweli hata mimi niko kwa hiyo WhatsApp group. Hiyo WhatsApp group inasaidia sana. So kama uko pale Kenya Light, labda uko pale kwa jeshi ama uko ile njia ya 160, you just like unaitisha Lopha, unapiga tu simu, unabukiwa kiti, so ukienda tao mambo inakuwa ni nywee. Haya, unaweza tuambia wakati mmekuja hapa mme empower mavijana, mmewapatia job ama mlikuja na watu wenyu kwa ground?
Hiyo ni sheria. Mimi kama mkazi wa Mwihoko siwezi sema ati mimi ni wa kukam. Though watu wengi wamedhani Davy ni wa kukam. Mimi na stay hapa Mombi, siwezi niambia ati Mombi bado si Mwihoko.
Ni constituency moja.
Still Mombi ni Mwihoko na sisi wote tuko under Kiambu County, eh.
Yes.
So wakati nilikuja hapa niliita vijana, nilikuja kwanza nikaita vijana kama wanne kianza. Nikamwambia ni aje iko hivi, so penye tumefika na sacco tusha apply hiyo RSL na imeivana, government tukubalia tukuje hapa kama Lopha. So mimi nataka watu wa kazi. Kwanza nikachukua vijana wanne ambao bado hadi saa hii tunawork nao, hao ndio huwa tunawork nao kwa ground hapa Mwihoko. Then nikachukua wengine wanne.
Aha.
So mimi kuja Mwihoko ama kama Lopha kuja Mwihoko imempower vijana wanne kutoka hapa.
Hiyo ni vizuri sana. Unasikia vijana.
I mean sasa wote total, sorry. So wote ni wanane. So kuna wale wanne nilianza nao, sasa kuna wengine wanne ambao husaidia tao. Wote ni wanane. So tumeempower vijana wanane.
So Lopha imeempower vijana wanane hapa Mwihoko, wamepata job na hiyo tunashukuru sababu ya Lopha kuempower vijana. Jambo lingine ningeuliza, mko na ile nini ofisi ya parcel maybe ama bado mjaanzisha?
Yeah, Mungu anasaidia. Recently tumefungua ofisi iko right behind penye tunabebea. I think ukiapa hivi pengine unaona, though tutaenda hapo kwa ofisi. So tunafanya kitu inaitwa parcel delivery.
So ukiwa na parcel yako unaleta hapa kwa ofisi hapa Mwihoko, unapeleka watao at a very fair price, eh. Huwa tuna charge kulingana na I mean, the price of the commodity that you are transporting and at the same time na bulkness. So hivyo ndio hapo ndio huwa tuna nini tunaweka bei yake. So unajua mzigo kama hii inafaa kulipisha hii do, hii mzigo niko na value gani, so inafaa kulipwa hii do. Na tao pia ukienda hapo Odeon utapata booth yetu ya parcels. But then vizuri sana unapatia na mzigo wako, inapigwa receipt, tuko na receipt inapigwa hapo. Inaonyesha ile ni gari gani imepeana na ile ndio umechajiwa na mzigo value yake ni gani. So mzigo wako iko very safe under Lopha Travels.
Na sasa hii mzigo ndio ifike hapa Mwihoko ama ifike town, ule mwenye ana receive mzigo anapigiwa simu ama kunaendangaje?
Okay, basically huwa hatupigi simu kwa sababu kuna hiyo place ya kupatiana na place ya kuja ya picking point.
Okay.
So mara mingi unapata tuna deal na tao, from tao to Mwihoko. So pengine watu wa njiani pengine kuwe na special arrangements na dereva ama makanga, but mzigo ya mtu huwa very safe, haiwezi potea kwa sababu kuna hiyo receipt inaonyesha venye kwa size inakuonyesha mzigo wako ni gani, price ya hiyo mzigo yako na ile bei umechajiwa na gari, number plate ya gari inaonyesha na ile hadi ile masaa ulipatia na hiyo mzigo.
So jambo la mwisho ningeuliza, mtu kama ameamka tuseme saa 10 na anaenda job, sijui Lopha mnaanzanga job saa ngapi na mnafunga saa ngapi? Are you there from Monday to Sunday ama kunaendanga vipi?
Okay, thank you for that. Basically, nikianza nilikuwa okay, nilianzia Mwitirithi, nilikuwa natoka Mombi na kuja hivyo kama nimeenda Mwitirithi.
Yes.
Nilikuwa na make sure sasa hiyo trip ya kwanza nikianza, that is 4 years ago nikianza, nilikuwa na make sure 5:10 niko Mwitirithi.
Okay.
5:10 niko Mwitirithi. So na hiyo gari ilikuwa inakuja ile vako ya inakuja ikifagia. So tulikuwa napita Gedho, so hiyo masaa hakuna jam Gedho. So unajua kuna masaa fulani unapata jam kuanzia hapo kwa reli.
Mambo inakuwa smooth.
So kuanzia 5:10 hiyo squad ya kwanza nilikuwa nahakikisha nayo by 6 niko tao. Ilianza ile vako ya Kariakoo BS Commercial unazunguka. Sasa after tumegrow hizo gari nne tano za kwanza hukuwa hiyo 5 utapata hiyo gari ya Kariakoo BS Commercial. Na ni gari mingi zinakuwa zimefuatana, huwa na time intervals na kitu 7 minutes na chana na 7 minutes. So hizo gari unapata zikifuatana ya gari tano.
Zimepangana pale hivyo line.
Alafu sasa after around 5:30 sasa utapata gari zimepanga line hapa.
Yes. Okay, kwa hivyo unasema Monday to Sunday mko full na wakati wa jioni mko 24 hours ama mnafunga job what time?
As for now, since ndio tumeanza, okay, basically Mwihoko tulianza last year mid November.
Yes.
Sasa tuko mwezi wa sita. So tunaweza sema tuko na miezi around 7. Si ndio?
Yes.
So tuko na miezi around 7. So bado naweza sema tuko na challenge kwa sababu after 5:30 hizi gari unaona zimepanga line hapa.
Yes.
Huwa zinabeba specifically commercial. Hatujaanza BS, but ni kitu najaribu na naenda kana piga research bado, na push na push na bado tunaongea na wadhi, tunaongea na community tujue vile tutaanza BS. So tukuwe na basi ya Odeon na tukuwe na basi ya commercial.
Yeah. Okay.
At the same time pia kuna watu wa Westlands. In fact tushafungua hadi group ya watu wa Westlands.
Okay.
Ni ile tu bado hawajajipanga, waniambie ni aje Davy, tutafutie gari sasa tumejipanga na masaa ndio hii. Kwa sababu pia wao tunaenda Westlands.
Okay.
Yeah.
Okay, asante sana Davy kwa hayo machache umetuambia, na najua Mwihoko mtaendelea kushikilia Lopha. Thank you so much. Thank you so much.
Okay, thank you. We are grateful for that.
Asante, asante.